Sasa tutaenda kwenye lishe, tuone lishe na tusaidiaje kupambana na hawa virus wa corona. Sasa ukienda kwenye mfumo wa lishe, twende kwenye vyakula ambavyo vitatupa mfumo au vitatupa viinilishe vya msingi kabisa vinavyotengeneza mfumo wa kinga wa mwanadamu. Tukianza kwenye tangawizi, kuna madini ambayo tunayahitaji pale. Viko vingi, lakini kuna baadhi vya muhimu. Kuna phosphorus, kuna calcium, kuna vitamin C na madini ya chuma. Ambapo kwenye tangawizi utapata kuna phosphorus kwenye ukichukua gramu 100, gramu 100 tu za tangawizi, gramu 100 tu za kila chakula ndo tutakazochambua hapa. Ukichukua gramu 100 za tangawizi utapata phosphorus miligramu 60, utapata calcium miligramu 20, utapata vitamin C miligramu 6, utapata madini ya chuma miligramu 2.6. Ukichukua kitunguu swaumu kwa gramu 100 hizo hizo utapata phosphorus miligramu 310, utapata madini ya calcium miligramu 30, utapata vitamin C miligramu 15, utapata madini ya chuma miligramu 1.5. Ukichukua chungwa kwa gramu 100 kwa kiwango kile kile utapata phosphorus miligramu 20, utapata calcium miligramu 26, utapata vitamin C miligramu 30, utapata madini ya chuma miligramu 0.3. Ukienda kwenye limau pia hivyo hivyo, ukichukua kwa gramu 100 ukachambua, utakachopata pamoja na vingine vingi, nimechukua tu vichache hivi vitu vinne, utapata pia phosphorus miligramu 10, utapata madini ya calcium miligramu 70, utapata vitamin C miligramu 40, utapata madini ya chuma miligramu 2.3. Baada ya hapo ukienda ukiangalia kitunguu maji kwa gramu hiyo hiyo 100 utapata phosphorus miligramu 50, madini ya chuma miligramu 48, utapata vitamin C miligramu 11, lakini pia utapata madini ya chuma miligramu 0.7. Ukienda kwenye nanasi kwa kiwango hicho hicho utapata miligramu za phosphorus 0.02, madini ya chuma utapata miligramu 10, vitamin C utapata miligramu 63 na pamoja na calcium utapata 0.02. Ukienda kwenye papai kwa gramu 100 hizo hizo utapata phosphorus miligramu 13, utapata calcium miligramu 17, utapata vitamin C miligramu 57, utapata madini ya chuma 0.5 miligramu. Maana yake nini? Kama tunahitaji kuweka uti wa mgongo wa kinga ya mwanadamu, tunahitaji kupata vitamin C. Vitamin C nyingi unaipata wapi? Vitamin C nyingi unaipata kwenye pera. Pera kwa gramu, pera lililoiva hasa pera jekundu, kwa gramu 100 tu za pera unapata miligramu 200 za vitamin C. Lakini pia utaipata vitamin C nyingi kwenye nanasi, ambapo kwa gramu 100 utapata vitamin C miligramu 63. Lakini pia utaipata kwenye papai, ambapo kwa gramu 100 utapata miligramu 57 za vitamin C. Utaipata pia kwenye chungwa ambapo utapata miligramu 40 kwa gramu 100, alafu utaipata kwenye chungwa miligramu 30, kwenye limao miligramu 40. Kwa hiyo ukitumia vyakula hivyo vitakupa vitamin C. Lakini wakati huo huo tunahitaji kupata madini ya chuma. Madini ya chuma tunayapata wapi? Madini ya chuma unayapata kwenye vyakula kama mboga mboga za majani ambazo hazijapikwa zikalainika sana, hazijawa rojo. Unayapata madini ya chuma kwa wingi pia kwenye samaki, nyama, maziwa. Lakini madini ya chuma unayapata pia ukitumia kwa mfano kama limao lina madini ya chuma pia 2.3, tangawizi pia ina madini ya chuma, kitunguu saumu kina madini ya chuma, lakini kwa wingi madini ya chuma unayapata kwenye samaki, nyama, mboga mboga za majani na maziwa. Lakini tunahitaji protini kwa ajili ya kutengeneza uti wa mgongo wa kinga. Sasa protini unaipata wapi? Unaipata kwenye maharage, unaipata kwenye samaki, unapata kwenye nyama. Nyama nikisema samaki maana yake hata dagaa pia wanakupa protini. Kwa hiyo kama tunahitaji kutengeneza mfumo wa kinga kwa ajili ya kusaidia sasa kupambana na virusi vya corona, lazima tuwe na hivyo vitu. Tunahitaji pia kuwa na zinki. Zinki unaipata kwenye mbegu za maboga kwa wingi, unaipata kwenye mbegu za tikiti, unaipata kwenye mbegu za papai. Kwa hiyo ukila tikiti usitoe mbegu, kula na zile mbegu zake. Hapo unapata zinki, unapata madini ya chuma pia, unapata protein ambazo zinaenda kutupa amino acid. Hapo tunakuwa tumepata Vitu ambavyo ni uti wa mgongo wa kinga ya mwanadamu. Lakini pia unapokula vitu kama tangawizi, vitu kama kitunguu saumu, limao, chungwa, nanasi, unapata phosphorus, unapata calcium, unapata madini mengine ambayo pia ni muhimu kama sodium, magnesium pia unayapata, ambayo yanakwenda kuongezea kwenye mfumo wa kinga ya mwanadamu na vinasaidia kupambana. Sasa tunaposema una boost kinga, tunaziongezea kinga ili zipambane, manake tunaongeza zipambane na vile na virusi, lakini pia tunatibu yatokanayo. Sasa nitakupa mfano. Tunajua kwamba vitu kama tangawizi, kitunguu swaumu, chungwa, limao, nanasi, kitunguu maji na papai vimekuwa na kawaida ya kutibu magonjwa mbalimbali. Vimetumika kama tiba kwa miaka mingi tangu enzi za mababu. Kwa mfano, kitunguu swaumu, limao na tangawizi pamoja na chungwa vimetibu cold kwa maana ya baridi, vimetumika kutibu bronchitis, vimetumika kutibu asthma, vimetumika kutibu kikohozi, vimetumika kutibu pneumonia, lakini vimetumika pia kwa mfano limao, chungwa, nanasi na papai vinaweza vikatumika pia kama mbadala wa vitamini C. Kwa hiyo vimetumika kutibu magonjwa mengi tangu awali. Sasa tukiona corona inaathiri mfumo wa hewa na tayari tumeona tangawizi, limao, chungwa pamoja na kitunguu saumu vina asili ya kupambana na magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo ni vitu sahihi kwa sababu vinatusaidia kufungua njia ya hewa, kwa sababu vina asili ya kutibu magonjwa ya njia ya hewa, lakini wakati huo vikituongezea kinga ya mwili ili iweze kupambana na hivyo virusi. Na wakati huo pia tunatibu yatokanayo. Sasa kama mfano mtu ambaye ana shida ya kupoteza uwezo wa kupata ladha ya chakula ama kuhisi, huyu mtu anatibiwa kwa zinki. Moja ya kazi ya zinki ni kusaidia katika mfumo wa kuhisi ladha ama kuhisi harufu. Kwa hiyo mtu ukitaka kumsaidia, pamoja na kwamba hospitali watampatia zinki supplement kwa maana ya vidonge vya zinki, lakini pia ukimpatia mbegu za maboga, ukimpa tangawizi, ukimpa mbegu za tikiti, ukampa mbegu za papai, unakuwa unamsaidia kurudisha uwezo wa mwili wake, kurudisha kunusa, kuhisi harufu. Kwa mfano vitu ambavyo vina homa, mtu anapata homa kali, tangawizi, limao, kitunguu swaumu na chungwa ni anti-inflammatory pamoja na kitunguu maji. Tukisema anti-inflammatory maana yake vina uwezo wa kupunguza reaction katika mwili. Kama ni anti-inflammatory maana yake vinashusha pia joto. Kitu kama tangawizi vina uwezo wa kushusha joto. Kwa nini vinashusha joto? Kwa sababu tangawizi inatumika kutibu maumivu. Maumivu ya kichwa, maumivu ya meno, unaweza ukatumia tangawizi. Sasa kama tangawizi inatumika kutibu maumivu, maana yake ni kwamba kinachoshusha maumivu kinashusha na homa. Kwa hiyo mtu anapata nafuu ya maumivu ya kichwa, anapata nafuu ya joto, tunampunguzia. Wakati huo pia akitumia dawa zingine za hospitali. Kwa sababu tafiti za hivi karibuni zinasemaje? Tafiti za hivi karibuni zinasema virus anapoingia mwilini anasababisha, yeye huwa hatudhuru. Mara nyingi mwili unapojibu mapigo ndio zile kinga za mwili zinaudhuru mwili wako. Kwa mfano, baada ya corona kuingia mwilini, mwili unajibu mapigo ya kumshambulia, kujihami sasa kutokana na huyo adui. Matokeo yake ikifika kwenye mapafu, zile seli za mapafu zinaruhusiwa zizalishe, kwa sababu corona amesababisha msuguano mkubwa kwenye mapafu, zinaruhusiwa zizalishe hali ya kamasi, tunaita mucus. Inazalisha hizo kamasi kwa wingi ambazo zinatumika kama oili, kama grisi ya kulainisha mapafu yaweze kutanuka na kurudi. Sasa hizo kamasi zikiwa nyingi, wakati huo pia tumesema kinga ya mwili asili yake ni protini. Seli nyingi za kinga ya mwili ambazo zina asili ya protini zinapelekwa kwenye mapafu kwa ajili ya kupambana, hasa zikiwemo aina ya seli shambulizi zinaitwa T lymphocytes ambazo kazi yake ni kumzingira adui na kumuua. Sasa zikienda kwa wingi pale zinasababisha kuwepo kwa kimiminika ambacho tunaita exudate, protein exudate, ambayo protein exudate ikiwa kwa wingi pale inasadikika kwamba sasa inasababisha kuwepo na kimiminika ambacho kinabana mapafu, kuchukua zile kamasi plus hiyo protein exudate ambayo ime